إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالته وأدى الأمانة وصنع الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا بنعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك يا أرحم الراحمين. وقال الله تعالى أيضا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أيها الأعزاء، أوصيكم أولا وإياي بتقوى الله وطاعته. Ama hakika watukufu wa Islamu, awali ya yote napenda kuhusia nafsi yangu na ninapenda vile vile kuwahusia ndugu zangu katika imani juu ya swala zima la kufungamana na yale ambayo yameamrishwa na Allah al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile naikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu katika imani juu ya swala zima la kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anapozungumza jambo, lile jambo huwa lina faida kubwa kwa wale viumbe wake au wale waja wake aliyewaumba. Mwanadamu yeyote atakayedharau miongoni mwa yale yaliyoamrishwa na Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanadamu huyo amepata hasara za namna mbili. Hasara ya kwanza, mwanadamu huyo ataishi katika mgongo wa dunia hii akiwa yeye hana muelewano au hana mafungamano mazuri ima na wanadamu wenzie, kwa sababu amekosa elimu ya kuweza kuishi na wanadamu. Lakini vile vile mwanadamu huyo kama itakuwa ameondoka katika mgongo huu wa dunia, na kuondoka ni lazima, kila mwanadamu lazima aondoke, mwanadamu huyo itakuwa amepata hasara pale anapokwenda katika maisha mengine ya maisha yake ya barzakhi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, kama sintokosea, aya ya 155, Allah anasema, na akisema Allah anatuambia sisi na vile vile anawaambia na wengine watakaozaliwa kabla yetu, kwa sababu maneno haya yamesemwa huenda kabla yetu sisi, na sisi twayasema, twahusiana, tutakufa na watokuja wengine watayatumia maneno haya ila yaumi saa, mpaka siku ya mwisho. Allah anasema katika Qur'ani, wala nabuluwannakum bishai'in. Allah anasema hakika tutawajaribuni nyinyi wanadamu kutokana na vitu vya aina mbalimbali. Tutawajaribuni kutokana na mambo ya sampuli nyingi, mambo ya tofauti tofauti. Min alkhawfi, kutokana na kumwogopa Allah. Khaufi, ukisikia khaufi ni kufanya mtu jambo akiwa ana dira ya kumwogopa Allah, akiwa ana dira ya kumwogopa Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Kwa lugha nyingine, anafanya jambo ambalo linapatikana katika Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunasema kwa lugha nyingine, huwa anafuata Allah pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaendelea kusema waljuu, na vile vile mnaweza mkajaribiwa kutokana na njaa. Juu ni matatizo, mnakosa baadhi mimea mkilima inakufa, na mkielekeza hili na lile halipatikani. Kwa hiyo baadhi ya mambo kama hayo tunatakiwa tuwe na subira, kwa sababu ni jambo ambalo limeelekezwa na Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahali shahid ambapo nataka nipazungumze kwa siku ya leo ni pale Allah aliposema wa naqsun min al-amwal, na vile vile mtapata mapungufu ya mali. Mali zinapungua, mnakuwa hamna kitu. Mtu alikuwa tajiri lakini amefukarika, au mtu amekuwa ni fukara lakini Allah amemnyanyua. Haya yote ni majaribu ya Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Wal anfus, hapa ndio mahali ambapo nilikuwa napahitaji. Wal anfus, na nafsi, kwa maana mwanadamu tunazaliwa, lakini lazima tukubali kwamba kuna kufa. Nafsi inapoondokewa na mtu ambaye mnamhitaji, mtu ambaye mlikuwa mnampenda, mtu ambaye mlikuwa mnamshikamano naye, ima katika dini, ima katika jamii, ima katika dunia, lakini Allah anasema hapana, mtu huyu anarejea kwangu mimi. Ndio wal anfus, nafsi, wa thamarat, na matunda, mimea na baadhi ya mambo. Allah mwisho anasema katika hii aya hii, wabashiri sabirin, wape habari wenye kusubiri, wakipatwa na mitihani ima ya kufa, wakipatwa na mitihani ima ya mtu amefilisika, wakipatwa na mitihani ya aina yoyote, jawabu kubwa, wabashiri sabirin, wape habari wenye kusubiri. Hapa wale wenye kusubiri Allah amewasifu katika aya inayokuja mbele. Ni watu gani ambao wanasubira wakipatwa na mitihani, wamefiwa, wanakuwa na subira, na subira yao inakuwa ni mustakiri, imetulizana kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala hawafanyi mambo ya hovyo ambayo yanamkasirisha Allah na vile vile yanamkasirisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Allah aliposema kwamba wape wabashiri sabirin, wape habari wenye kusubiri, Allah akaendelea kusema walladhina ni wale ambao, yani walladhina ni wale ambao idha asabatuhum musiba, wakipatwa wao na msiba, wakipatwa wao na maafa, wakipatwa wao na majanga. Tamko musiba ukiliangalia kwenye lugha ni kila kitu ambacho kinamhuzunisha mwanadamu, ni kila kitu ambacho kinamkera mwanadamu, ni kila kitu ambacho kinaleta mfadhaiko katika umma, basi huo unaitwa ni msiba. Lakini pamoja na mtu kule kufadhaika, kule kupata hayo atakayoyapata, anatakiwa akumbuke maneno ya Allah, kisha akumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nako kuna kuelekezwa na Mtume, mtu akipatwa na jambo la msiba, qalu, tumeelekezwa tuseme, wanadamu wote tunapopatwa na jambo la msiba, umefiwa ima na mkeo, umefiwa ima na mtoto wako, umefiwa ima na baba yako, umefiwa ima na mwalimu wako, umefiwa ima na yoyote atakayekufa, ima mume mke kafiwa na mume, usihangaike ukaacha miongoni mwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukavuka kwenye mipaka ukashindwa kuifanya ile subira ikawa nzuri. Inatakiwa uelekezwe na maelekezo ya Mtume Muhammad. Qalu, Allah mwenyewe anasema semeni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi, hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, sisi wote tuko kwenye milki ya Allah. Wa inna ilaihi rajiun, na hakika sisi kwake yeye Allah ni wenye kurejea, kama alivyorejea huyu kiumbe aliyetangulia kwenda akhera. Haya ndiyo maneno ambayo yameelekezwa na Allah, na haya maneno pia yameelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwanadamu yeyote akipatwa na msiba, asije ile subira ikamshinda akaropoka mambo mengine, kinachotakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndiyo maneno yaliyoelekezwa na Allah na vile vile yameelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, maneno haya, aya ya mbele inazidi kutuelekeza ulaika alaihim, ulaika hao watakaokuwa na msimamo, wakipata matatizo, wakipata maafa, wanastakiri kwenye imani iliyoelekezwa na Mtume na kwenye yale yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hao alaihim, ni juu yao salawatun min rabbihim, msamaha kutoka kwa Mola wao. Watapata msamaha kutoka kwa Mola wao mlezi ambao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahma, kisha watapata neema kwa kule kusubiri kwao, hawakuvunja mipaka ya Allah, hawakuropoka vibaya, wakastakiri kwenye sunna. Hawa watapata msamaha, kisha watapata neema ya Allah al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Halafu jibu jambo jingine Allah anasema wa ulaika humul muhtadun, hao wao ndio wenye kuongoka, wameongoka vizuri hawa. Kama wataondoka kwa dizani hii, hawa Allah amewabashiria pepo kwa kule kustakiri au kusimama katika msimamo wa Allah na msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wiki iliyopita naona ulimwengu wote umefahamu kwamba tulipatwa na msiba, msiba wa Sheikhul Khabir, Sheikh mkubwa, Sheikh Muhammad Eid Muhammad. Bahati nzuri mimi ni mwalimu wangu wa darasani, kwa hiyo kama siku 7-8 hivi nilikuwa sipo, nilikuwa Mkata kwa sababu ya kushughulikia msiba ule. Bwana yule amefariki kwa sababu ya Allah, na sisi Watanzania wote twajua kwamba yule ana mchango gani katika umma, maarufu katika mwezi wa Ramadhani, katika kipindi cha Ar-Risala Channel 10, dunia nzima inafahamu kwamba mchango wake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah linafahamika. Lakini Allah sisi tumhitaji, Allah kamhitaji zaidi, Allah kamchukua tarehe 30 ya mwezi huu ulioisha. Ndugu zangu katika imani, katika sunna, wanadamu wote, viumbe wote, mkipatwa na janga kama hili, lazima kwanza akili zenu zitulie. Hata kule wakati alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walichanganyikiwa, lakini kwa sababu wale ni wasomi, walikumbuka maneno ya Allah na walikumbuka maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata Mungu mwenyewe kasema, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad ila ni mtume wa Allah. Hivi akifa au akiuliwa, je, nyinyi mtarejea nyuma ya yale makosa ambayo mlikuwa mkiyafanya? Jawabu hapana, si ndivyo? Amekufa Muhammad, watu wanaendelea na misimamo mingine. Sasa kufa kwa shekhe kama huyu ni jambo wanadamu na Watanzania wote tunatakiwa tustakiri kwenye ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini viroja na ajabu, viroja na ajabu, mimi nasema kuna kikundi cha wahuni, kuna kikundi cha wahuni, kuna kasuku mmoja eti anasema kufa kwa kiongozi kama huyu, yeye amefurahi, tena watafurahi sana, isipokuwa wanastahiki hata kuchinja wanyama Au kuchinja kuku kwa sababu ya kustarehe kwa kuondoka kwa mwanawachuoni kama huyu.
Wazushi nilijua kwa sababu watuyuru ala ashkali hataka. Mtabweka tu, mimi siwezi kuwatukana na hivyo vibweka vyenu ambavyo mmeleta humu. Sisi tutasema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu wazushi mfano wa huyu na wengine. Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi? Sisi hatushukuru, tutasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao wako watu nyuma yao, tunashukuru sisi, Allah amestarehesha umma wa Kiislamu. Maana yake sunna inapanda mbele, inakuwa kwa kufa watu kama hawa, mfano wake na huyu. Tunamshukuru Allah kwa kifo cha mzushi, na mzushi wenyewe ni kama huyu daia au dai min ad-duati ila al-bid'i, walinganizi wa uzushi. Huyu analingania bid'a wazi wazi kabisa. Sasa sisi tuhuzunike, tufurahi, twafurahi, na yeyote anayebweka aendelee kubweka. Kwani wewe hata ukibweka vyura fikiria, kwani tembo mimi au tembo sisi itashinda kuja kunywa maji? Sisi tuna kiu, tutakunywa maji tu. Jibwekeni, lieni, kitashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa wazushi kama hawa leo, mfano afe jongo yule, jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Asema wazi wazi eti na mimi nawaagiza malaika wamuombee dua rais. Wewe muagiza malaika yeye nani? Mimi nawaagiza majini mpaka mwingi majini wa mifukoni. Sasa wazushi kama mkifa, sisi tunashukuru sisi. Uislamu umeangamia kwa kufa kwa mijitu kama hii. Na kinywa kipana kusema hivi jambo mtasema nimelaanika, sawa, nyinyi mnatoa laana, mtajua nyinyi wenyewe. Lakini hizo laana kama zitastahiki kwangu zitastahiki, lakini kama hazistahiki zitamstahikia yule aliyostahiki kupata laana hizo. Sisi twashukuru kufa watu kama hawa wazushi, twashukuru. Si maneno ya kwanza ya maneno je, twashukuru sisi vifo vya wazushi kama hawa. Allah anausarehesha umma huu, na hiyo ndio ilikuwa daab na ndio ilikuwa mwenendo as-salafu salih, walikuwa wanashukuru. Angalia Imam Ahmad bin Hanbal, soma tarehe yake wakati wake, soma tarehe ya Imam Shafi, Allahu almusta'an. Watu walikuwa wanashukuru alivyokufa Al-Bishr al-Marisi na wengine wasiokuwa katika watu wa bid'a. Allahu akbar. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kama yeye Sheikh Muhammad Eid amsamee madhambi yake na amghufurie kila pale alipokosea. Wallahu wali wal qadir, wallahu al-qadir ala dhalik, au kama qala wa kama qalu ahli al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza juu ya hilo basi. Lakini sisi umma twashukuru kuondoka mtu kama huyu, hatuhuzuniki. Mimi sihuzuniki kama huzunika nyinyi, kwa sababu ni nyote wapiga ngoma, nyote nyinyi wafuasi wa Haji Manara, nyote ni wafuasi wa Haji Manara. Sasa kama wafuasi wa Haji Manara, furahikeni na huzunikeni. Wallahu a'lam.
Inna lillahi. Hata huo nao jamani ni msiba. Mwanadamu amekufa, mwanadamu mwenzako amekufa, mwanawazuoni, wewe unajaribu kunyanyua kinywa chako kwa mapana na marefu, kisha unasema kufa kwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad sisi tumefurahi sana, na tuna haki sisi ya kuweza kwenda kustarehe, kuchinja wanyama, tule na tufurahi katika Tanzania. Hal hadha huwa sahihu? Kauli hii imefundishwa na mtume nani? Kauli hii imefundishwa na sahaba gani? Kauli hii imeelekezwa na tabiina tabiina nani? Nani aliwahi kufa mwanawazuoni kisha watu wanafurahi? Kuna kasuku huyo mmoja ameweka kakilipu kake kwenye mitandao, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye YouTube, anatangaza ujinga kama huo. Huyo hatuwezi kumstahiki kumwacha, tutakwenda naye jino kwa jino.
Naye ana kwa ana, kwa sababu hivi ni mtu gani atakayekubali mzazi wake anatukanwa na yeye eti afurahi? Nani? Kwa sababu daraja la mwalimu wako ni zaidi ya daraja la mama yako na baba yako aliyekuzaa. Daraja la mwalimu wako ni kubwa, na hilo limetokea baadhi ya wanawazuoni wakubwa. Kama mtu kafa, lakini hakuna itifaki ya mtu huyu kuzikwa, mama au kwa maana ujombani wanagombania mtu yule wakamzike kwao, lakini baba naye anasema mtu huyu nikamzike kwangu. Hukumu ana uwezo wa kumchukua mwalimu wake na kumzika anapotaka mwalimu, na hii ni sheria katika amri za Allah na katika amri za sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuwezi kukubali sisi mashehe wetu wanatukanwa, anatokea kasuku mmoja eti analeta matusi ya kuwatukana wanawazuoni, kusema kufa kwao ni starehe kwao, kwa sababu eti watu ni salafi. Hakuna salafi waliopita kwa zama hizi. Salafi hawa ni kifupi, lakini wanaitagwa ni salafu saliha, yani waliopita katika nyenendo za Mtume sahihi. Hasa hawa ni salafi gani ambao wanafurahi kufa kwa wanawazuoni, kufa kwa Sheikh Muhammad Eid, wanasema kwao ni furaha na wana haki ya kuchinja wanyama au kufanya starehe za aina mbalimbali. Huu ni msiba. Kasuku huyu hatuwezi kumwacha, lazima tumuelekeze, lazima tumfahamishe, ijapokuwa kuna vikiripu vyake ameomba msamaha. Maana sisi tulizungumza na mufti kwamba mtu kama huyu atakiwa akamatwe, mtu kama huyu anahatarisha usalama, kwa sababu kuna watu hujui mtu huyu wanampenda kiasi gani. Unapozungumza maneno kama haya yaweza ikaleta vurugu katika nchi. Wakati bado linajadiliwa, ametuma kakiripu kake kakuomba radhi, lakini mimi nasema radhi aliyoiomba haifanani. Huwezi kusema kwamba naomba radhi kwa kauli hiyo, lakini huu ndio msimamo wa sisi wa Ahlu Salafi, ndio msimamo wetu. Umeomba radhi, umetania. Huwezi kuomba radhi ya kidesign. Sasa tuende kwa Allah mwenyewe, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusu hili. Allah anasema katika Sura Al-Hujurat aya ya 10, Allah anazungumza wazi wazi, wala hakuna kutumia akili nyingi. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu, hakika Waislamu wote ni ndugu. Angalia maneno hayo, hakika waumini wote, hakika Waislamu wote ni ndugu, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Wewe unapenda ndugu yako afe ukafurahi? Wewe unapenda mke wako afe ufurahi? Sasa Allah anasema Waislamu wote ni ndugu. Kuna mtu mmoja anajiita ni Muislamu, kisha anasema kufa kwa mmoja wao kwake yeye ni furaha. Hapana, amekwenda kinyume na Allah, amekwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah akaendelea kusema fa aslihu baina akhawaikum, utengenezeni kati ya udugu wenu, tengenezeni kati ya udugu wenu. Maana yake nini? Tengenezeni wale waliokosana wawe wamoja. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Waislamu wakitatizana watakikana warudi kwenye kitabu cha Allah, halafu warudi kwenye maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi ambao mnamuamini Mwenyezi Mungu kisha mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la yaskhar qaumun min qaumin. Angalia, la yaskharu qaumun min qaumin, lisidharau kundi kudharau kundi jingine, lisidharau kundi fulani, kundi la mawahabi lisiwadharau watu wa tarika au mashehe zetu wa kitarika. Na sisi watu wa tarika Tusiwadharau hao mawahabi, watu waishi sawaun, watu wakae sawasawa. Kwa sababu gani? Asa an yakunu, kwa maana tusidharauliane, hatujui kati ya wale na sisi kundi bora ni lipi. Ndio Allah mwenyewe akasema, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika sisi tumeombeni wote ni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao ni Adam wa Hawa, ni Adam na baba yetu na mama yetu Hawa, lakini tukajaliwa kuwa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi za aina mbalimbali, lakini Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu ni yule anayemwabudu Allah akafuata sheria za Allah na akafuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu. Huyo ndiyo mbora, huyo ndiyo mbora. Allah akaendelea kusema wala nisaa'un min nisa'i, wala kundi la wanawake lisiwadharau wanawake wenzi wao. Asa an yakunna, kwenda hili kundi la wanawake linalowadharau lile kundi la wanawake wengine, khairan minhum, kwenda lile nalo linalodharauliwa ni bora kuliko hili linalodharau. Haya yote ni maelekezo ya Allah. Wala talmizu anfusakum, na wala msiziangamize nafsi zenu, na wala msiziangamize nafsi zenu. Kufanyiana dharau maneno kama haya ni kuiangamiza nafsi yako. Kuiangamiza maana yake ni kwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Falaudhuna billahi min dhalik, Allah atukinge na moto huo. Wala tanabazu bil alqab, na wala msiitane majina mabaya, wala msiitane majina mabaya. Wewe unamwita Sheikh Muhammad Idi ni khulafi, ni mtu wa bid'a, si ni bitabiin. Maneno gani haya? Wala tusiitane majina mabaya. Kuitana majina haya, hawa watu wa bid'a hawa ni watu wa bid'a hawa, hawa ni watu wa makhulafi wakubwa hawa. Majina haya sheria hairuhusu, tusiitane majina mabaya. Allah akaendelea kusema bi'sa lismu lfusuq, ubaya wa kuitana, yani kuitana majina mabaya. Bi'sa lismu lfusuq, kuitana majina mabaya ni ukafiri. Kumuita mwenzio kwamba ni khulafi, kumuita mwenzio ni nini, kwa mujibu wa Qur'ani ni ukafiri.